Familia kule nyuma, ukoo wetu, ukoo wa Haigwaltu, majority walio wengi walikuwa waganga.
Ungesikia kwa pembeni hii familia ya Gwaltu huko nyuma wanaogopewa sana na watu.
Lakini pia kuna watu wanauawa pasipo hata sababu kwa sababu ya hizo ramli chonganishi ambazo nyinyi mmezibainisha kwenye ukoo. Kwa hiyo niwashukuru kwa vile mmebainisha hili tatizo kwamba hapana, haiwezekani mauaji yakawa yanatokea hivi ya ajabu. Ni sisi
Mtazamaji wa Global TV, hapa nilipo ni katika wilaya ya Hanang, moja kati ya wilaya ambazo zipo mkoani Manyara. Kisa na mkasa ambacho kimetuleta huku ni mara baada ya kusikia familia moja ambayo ilikuwa ikiamini masuala ya ramli chonganishi na masuala ya kwenda kwa waganga pamoja na mambo kama hayo ya ushirikina, imeweza kujisalimisha kwa jeshi la polisi na kuamini kwamba kwa kufanya hivyo wanakwenda kuanza ukurasa mpya wa maisha yao pamoja na jamii ambayo inawazunguka. Sasa leo tumeweza kufika na kuzungumza nao na kuweza kujua kisa na mkasa, kwa nini wameamua kujitokeza hadharani kuomba radhi pamoja na kujiweka wazi kwamba wao wameamua kuanza ukurasa mpya wa maisha na kuachana na masuala ya ramli chonganishi pamoja na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika kipindi cha nyuma na babu zao pamoja na wazazi wao. Kutoka mkoani Manyara, mimi naitwa Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Ya kama binadamu mmeona kwamba kuna haja sasa ya kukaa na kutafakari kwamba kuna sehemu inawezekana walikosea wazazi wetu, hizo mlizosema ramli chonganishi, pamoja na kwenda kwa waganga ambao sasa ni waganga pia wa kienyeji, na nyinyi huku labda kama wazee walikuwa wanayafanya. Kwa hiyo mkarisishana kwenye kizazi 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 mpaka hiki kizazi sasa cha sasa tulicho nacho ambacho ndo cha kwako mzee hapa, mzee wa ukoo na wachungaji mkawa mmewafikishia, lakini hatimaye mkalifikishia jeshi la polisi. Niwashukuru kwanza kwa kuona hilo. Lakini pia nyinyi sasa mtakuwa mashahidi wa watu wengine ambao wanaona kwamba pengine polisi wanapokuja ni kuja kukamata tu. Kumbe sisi polisi leo hatujaja kukamata, tumekuja kusikia hiki ambacho nyinyi mmekuwa nacho muda mrefu cha kuwasumbua, kwamba kwa vile tunaumwa basi kuna mtu fulani mnakaa kwenye ramli chonganishi tunaua. Huyu aliyetuambia kwamba ni fulani baba mdogo, tunaenda kuua. Hiyo sasa, hiyo kazi mmeifikiria mkaona hapana hailipi. Lakini pia mkaona fulani kwa nini mazao yake hayakui, ni fulani hapati utajiri, ni fulani. Kwa hiyo tumeamua kwenda kwa mganga. Mganga anawaambia kile ambacho anakijua. Sasa na nyinyi mkachukua yale ya mganga mkaanza kuyafanya kwenye ukoo, kwenye ukoo, kwenye ukoo. Lakini mkaona mnamalizana. Sasa kwa nini ukoo unataka kuisha wa mzee Stefano? Mkasema mkae. Hilo kwa kweli niwapongeze sana kwa kuamua kukaa nyinyi kama wanaukoo. Lakini pia kuna watu wanauawa pasipo hata sababu kwa sababu ya hizo ramli chonganishi ambazo nyinyi mmezibainisha kwenye ukoo. Kwa hiyo niwashukuru kwa vile mmebainisha hili tatizo kwamba hapana, haiwezekani mauaji yakawa yanatokea hivi ya ajabu, ni sisi na mtu atoki mbali. Kwa hiyo mkaamua kukaa, na leo hii wanaukoo mna furaha, mmeona mmeshatatua tatizo. Kwa hiyo hongereni sana.
Okay, naitwa Stefano Sarme Luwai Haigwaltu. Okay, familia kule nyuma, ukoo wetu, ukoo wa Haigwaltu, majority walio wengi walikuwa waganga. Kwa kweli waganga kabisa. Wengine walikuwa wanaaminiwa kwamba eti akikutemea temea huku, akikugusagusa na ule nani ya mkia wa ng'ombe na nini na nini utafanikiwa, na mtu akiweka imani. Wengi walikuwa wanafanya hivyo, na wengi walikuwa na ukifanyiwa hivyo unatoa ndama. Mwingine saa nyingine anatoa hata dume. So unaona eh? Kwa hiyo sasa potofu kabisa, yani ilikuwa ni sifuri kabisa, watu wamedanganywa sana. Danganywa kabisa kabisa kabisa. Na wale ng'ombe hata hawajafika mahali. Ng'ombe ambao sasa hivi wako wamebakia ni wale walio mtu aliyelima akapata na mtu akabadilishana na ng'ombe. Mahindi yale akabadilishana na ng'ombe. Hawa ndio waliomea, lakini wale wa dhuluma ya namna hiyo kwamba unamfagia fagia mtu na nani alafu unapewa ng'ombe, Yesu ile ng'ombe akutajirishe, ile haipo, imefutika.
Kwa upande wenu tumeona mmeshirikisha pia uongozi wa serikali kama jeshi la polisi. Hamkuhofia kwamba pengine Mkahofia kwa namna yoyote?
Polisi hatukujawaogopa sana, kwa sababu mara nyingi tunafanyaga vikao hivi, tunawashirikisha. Hata sisi kuna vijana wale ambao wanalewa muda wa kazi asubuhi, muda ambao si wa ulevi, muda wa kazi. Mara nyingi huwa tukiripoti polisi, polisi nao wanatupa ushirikiano. Wanaambia watu wana mayo, tukiripoti. Kwa mfano sasa hivi sisi tuna polisi kata, tukishaarifu hao watu tunawakamata polisi, hatujawahofia kwa kusema kweli, tunaona kama na marafiki. Tunatizamia mabadiliko kwamba kadri tunavyofanya hivi, kwa mfano tulivyofanya hivi, na hata hivi leo majirani zetu tunao hapa wanachukua hapa haya mambo kama mfano, kwa sababu hatuigize, tunafanya ile ya kweli. Na wao wanachukulia kwamba bora ni kama jambo zuri. Kwa sababu hii habari ilitapakaa na nini, wengine wakapigia mfano kwamba kwa kweli mbona ni bora hata tukifanya hivyo. Kwa hiyo kimsingi ni kama hii kitu sasa inaeleweka pole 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 pole, na haswa hili la kutubu. Kwa sababu dhambi ni ya kweli. Ingawa watu wanatunza kama wanaogopa wengine kama siri, wanatunza kama siri siri, lakini kwa kusema kweli dhambi inatakiwa, mwisho wa dhambi ni kutubu tu ili tuwe salama. Kwa hiyo jamii naamini inatuelewa.
Jina naitwa John Daniel, ni jirani wa familia hii. Nimeshirikishwa mimi tangu mwanzo wakati wanaanza hili zoezi. Nimejifunza mambo mengi yaliyofanyika mahali hapa, hususan hiyo lugha inayotumika kwamba kama ramli chonganishi. Ni kweli hii familia huko nyuma, ukisikiliza short story yao, mababu zao walikuwa na mambo kama hayo huko nyuma, lakini kwa hapa katikati sasa wameendelea kutafakari hatua kwa hatua, na hapo walipofikia sasa, kwa kweli mabadiliko ni makubwa. Hata Mungu ametenda miujiza kwa hao familia. Mimi sasa kwa kumbukumbu zangu saa hizi, kwanza ni washukuru kwa wao kulikubali hilo, na wamekiri kwa moyo wao wa dhati, na hata wamemtubia Mungu wao saa hizi. Hapa kwa asilimia kubwa tayari wameshakuwa waumini wa makanisa mbalimbali. Wamemjua Mungu na wanamtumikia Mungu na wanaendelea na hili zoezi, na wanaendelea hata kushawishi jamii, majirani, koo zingine mbalimbali, wanaendelea kutoa ushawishi.
Mababu zao walikuwa
Mababu zao huko nyuma, ukisikia historia yao, walikuwa waganga wa kienyeji.
Hali ilikuwaje mahusiano yao na jamii?
Hali yao na ya mahusiano na jamii isiyo nzuri. Ni wao wana tabia ya kuandaa hizo ramli. Wakati wanaandaa ramli chonganishi hivi, kwa kweli migogoro, wamesababisha migogoro mikubwa sana na ni mingi sana. Ukisikia tu hata ungesikia kwa pembeni hii familia ya Gwaltu huko nyuma wanaogopewa sana na watu. Mimi saa hizi nimeshakuwa na matumaini nao tena kwamba sasa hatuogopani, kwamba sasa hata jamii imeshaanza kufahamu haya mambo, wameyasikia tangu mwaka jana wakati hili zoezi limefanyika. Jamii imesikia, jamii timu ilikuwa kubwa, na timu ile kubwa wamekuwa sehemu ya matangazo kwa jamii nyingine ya nje ya hapa, iliyoko nje ya hapa, kwa sababu haya makundi ni makundi mbalimbali, ni viongozi mbalimbali wametokea Mbulu, Babati, wako wa kati Hanang hii hapa. Kwa hiyo kundi ni kubwa kwa ujumla na wamejitahidi kwa asilimia kubwa sana.
Hichi kijiji kinaitwaje hapa?
Kitongoji hiki kinaitwa Gwadaat, kitongoji cha Gwadaat, kata ya Jerodomu.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.